Yo, mambo vipi, mambo vipi? Jina langu ni Frederick na hii ni Dif Media. Karibu tubonge na Diff. Leo hii nimepatana na mtu wangu sana, mtu wangu wa nguvu, yaitwa Mr. Kimbikimbi. Mambo vipi?
Niko salama salmini, nashukuru Mungu.
Karibu, karibu sana kwenye show.
Asante sana ndugu yangu.
Nimekutafuta sana bana na umedungilia bana. Hebu tueleze
Hii nguo yenye nimevaa hii imekuwa sponsored na Kupa Kenya.
Kupa, what is Kupa Kenya?
Kupa Kenya ni ile organization, ni kama insurance. Sasa badala ulipe insurance pesa mingi, hii inagharamia mambo na funerals. Wakati unajua saa hii shida inaweza kukupata ukuwe na mtu wako ako kwa mochari amelala nini nini, bill nini, venye watakula. Hiyo Kupa Kenya ukiregister nayo ina intervene, inaingia katikati, alafu inakata mambo na bill zote. So kuna pesa tu utakuwa ukilipa kwa mwezi kidogo kidogo, na kwa mwaka na kwa siku, kama unataka kulipa kwa siku ama kwa mwezi ama kwa mwaka. But ukipata shida ukiwa mwanachama wa Kupa, member wa Kupa Kenya, wanasimamia gari ya kupeleka mwili nyumbani, lowering gears, food na kila kitu. Yeah.
Okay, so that is Kupa Kenya.
Hiyo ndio Kupa Kenya.
Okay.
Yeah.
So guys, if you don't know about Kupa Kenya, just search them pale Google, anywhere on the social media handles, you'll get them there.
Yeah.
So Mr. Kimbikimbi, I understand you're a politician, you're a content creator.
Yes. Yeah.
And yesterday we saw Kenya Film and Classification Board chaired by Ezekiel Mutua walitoa notice kwa content creators, something like that to hiyo matax, eh?
Unajua Ezekiel Mutua na hao wengine wanaona wamefika sana. You see? Unajua mahali tumefika, content creation ni employment kwa watu wengine. But mimi kama mimi content zangu na shoot na simu ya Neon Ray ile kadogo. Neon Ray ni ya M-Kopa. Tena ufanye content ulipie. Nini itakulisha hapo? William Ruto ingilia kati. Juu William Ruto pia ni content creator mkubwa. Tafadhali President William Ruto ingilia kati, hawa watu wasitunyanyase. Sababu wanatunyanyasa. Obinna hana kitu. By the way, Obinna akinyang'anywa ile show ni nini atabaki nayo?
Hamna, hamna. We are just trying to create our own jobs.
Hakuna, si ndio? Tunajaribu kutafuta hii content creation tufanye itusaidie ili kesho tukuwe na future na watoto wetu. So serikali tunaomba Ezekiel Mutua, wacha kutafuta njia ya kuibia Wakenya. Content creation umezaliwa umepata ikiendelea, wewe unataka kuitax na wewe hakuna hata film umewahi toa ukicreate content, ni kukaa tu kwa ofisi. Ezekiel Mutua, tafadhali heshimu watu wa content creation. Wengine sisi ni wale watu tumesaidiwa na Mwenyezi Mungu, tunatoa content. Umeshinda kwa field, hata una pesa ya lunch, unaenda kutoa content Njiru. Ahurumie content creators tafadhali.
Na Mr. Kimbikimbi tumemwona Mr. President akiwa pale United States of America na tumeona amepata benefits, amesign deals, a multi-billion dollar deals. Do you think this
Hiyo deal ni deni, hizo ni deni,
so these deals hakuna venye kutakuwa na accountability of this money?
hizo ni deni. Pesa iko Kenya, lakini accountability venye pesa inafanya kazi hakuna. Pesa iko Kenya mingi. Kenya pesa iko, lakini watu wachache ndio wameona hizo pesa. Kenya ni ndio nchi yenye watu wachache wako na pesa, watu wachache hawana. Mtu ako na hata 100 billion na mwingine hana, na badala toa hii pesa isaidie watu wa pesa. Tunataka pesa kwa ground chini, unaona? Tunataka pesa kwa raia, pesa kwa raia. Ikiwa raia wako na pesa, government iko stable. Sasa hii government yetu ina yumba yumba.
Inayumbayumba, na tukiangalia Mr. Gachagua pale,
Gachagua sasa ako desperate. Gachagua sasa ndiye anakumbuka Wakikuyu. Na sisi kama ithuĩ andũ a Gĩkũyũ tũtirenda Gachagua. Wamenya? Reke ngwĩre mani, Gachagua nĩ desperate rĩu. Arenda tutirenda ũhoro wa Gachagua, tutirenda Gachagua. Gachagua athiĩ akiumaga.
Unajisikiza?
Gachagua athiĩ kũthiĩ. No menya atia? Gachagua huyo alikuwa anapiga Uhuru, anapiga kila mtu.
Alikuwa amepiga kila mtu. Sasa hii ndiye ameanza kurudi ati wenyewe hao ni Wakikuyu wakae pamoja. Wanakaa pamoja na nani? Nani amemwambia sisi Wakikuyu tunamtaka? Hatumtaki. Sisi ni watoto wa Mumbi bwana. Si kama Wakikuyu hatumtaki.